Ama baada ya kuingia ya hayo yote unaanza kuyachukia. Unachukia masuti, unachukia makeki, unachukia sherehe nzima, baada ya kukiona hicho kiumbe. Ndio maana niwaambia mchukue vile vitabu, umjue kiumbe huyu unayeishi naye na tabia zake. Sasa leo tunamaliza namna ya kupunguza stress, msongo wa mawazo. Tumeeleza sababu kama tulianza na tulisema ili uweze kupunguza stress, jambo la kwanza tulikwambia ukubali, ukubaliane na tatizo kwamba limetokea, na ukishakubaliana nalo uendelee mbele, sio kukaa kwenye hilo tatizo unalifikiria hilo wakati unajua kabisa huwezi kulitatua kwa kulia au kufanya chochote. Kwa tukatoa mfano wa Daudi alipofiwa na mtoto akakubali kwamba mtoto wangu amekufa na siwezi kumrudisha. Kwa vitu vingine kubali. Moja katika familia yako ambayo ulikuwa unamkubali sana amefariki, kubali kwamba hii ndio imeisha. Anza kujipanga. Hata kama ulikuwa unamtegemea kwa kila kitu, maana yake anza kujipanga, Mungu akupe mwingine wa kumtegemea. Amen. Ndio. Lakini tukasema jambo la pili ambalo linaweza kukusaidia kupunguza stress, tukasema la kwanza kubali, la pili jitie moyo kwamba utainuka tena. Jitie moyo kwamba ili tatizo nalo litapita, nalo limepita, bado nitapata ukurasa mpya. Kwa hiyo tukasema usiwasikilize watakao kuzomea, usiwasikilize watakao kushambulia. Unajua ukipata tatizo ndio washauri wanainuka, hata wale ambao ni feria na wenyewe tu wanakushauri. Umewahi kuona ndoa inakusumbua alafu anakuja kukushauri ambaye na yeye ya kwake ilisha kufa zamani? Unaona? Yaani mtu na yeye alimeachwa na wachumba saba, alafu yeye ndo anakuja kukushauri eti. Hasa unaambia wewe mwenye, wewe ni feria mwenzangu, tununue soda tunywe tufarijiane. Amen. Kwa hiyo wakati wa matatizo ndio shetani anainua watu wakuja kukushambulia. Ndio maana Mika tuliyosoma ile mstari anasema usifurahi wewe adui yangu ninapoanguka, kwa sababu nitasimama tena. Ule mstari wake wa 7 anasema nitamwangalia mwamba wa wokovu wangu, atakuja kunisaidia. Kwa hiyo wakati mwingine ukiingia kwenye shida, jifariji mwenyewe, jitie moyo kwamba wewe sio wa kwanza wa kupata matatizo haya, kwa sababu duniani hakuna kitu kipya ambacho wewe utakuwa wa kwanza. Hakipo. Vitu vyote vinajirudia tu. Kama watu kuacha wachumba wao, wewe ni wa kwanza? Mbona watu wameacha 7, 8? Kama watu kufiwa, wewe ndio utakuwa wa kwanza? Si watu wamefiwa sana. Ndio maana tuna rundo kubwa la wajane. Siku moja tulifanya mkutano mmoja kule kwetu Dar es Salaam. Tukasema tunataka tuongee na wajane. Unajua kuna ukumbi mkubwa sana unaitwa Mlimani City pale Dar es Salaam. Ulijaa watu wakakaa na nje, wote hao ni wajane. Unajua lengo letu pia lilikuwa kuwasaidia kisaikolojia wasifikirie kwamba yuko peke yake. Unajua kuna wamama walipoona yule umati, mama mmoja kauliza, hivi wote nyie mlifiwa? Wakasema na waume zenu. Hey, kumbe tuko wengi.
Kwa hiyo ile tu ikamfariji, ikawa matibabu ya kisaikolojia. Sasa umati wote ule, alafu wewe unajiona wewe ndio mfiwa wa kwanza. Kwa hiyo jua kabisa yale utakayoyapitia wewe sio wa kwanza. Watu wengi wameyapitia, na wewe ulikuwa bado muda wake huo ndio umetimia. Sasa komaa, pambana. Ukomavu wa akili ni namna ya kutoka kwenye matatizo. Hicho ndio kipimo. Mungu amekupa akili zikusaidie siku ukiingia kwenye shida. Amen. Kwa hiyo tukasema hiyo jifariji. Sasa la tatu ambalo nataka tumalize leo tunapotaka kusummarize jinsi ya kushinda hizi stress. Hebu tusome kile kitabu Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 6. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 6. Dawa nyingine ya kupunguza msamaha nani? Stress inaitwa kusamehe. Kusamehe. Nitakwambia faida ya kusamehe. Kuna mambo mengi sana, lakini mimi nitakwambia mambo 7. Faida ya kufanyaje? Ya kusamehe. Kusamehe ni dawa ya kupunguza stress. Ndio maana usione wakati Yesu anawaambia wanafunzi, alijua wanaishi katika ulimwengu ulio na shida, ulimwengu wa wakorofi, ulimwengu wa wasumbufu. Ndio maana akawaambia ule mstari wa 14, Injili ya Mathayo 6 mstari ule wa 14 na 15. 14 mpaka 15. Mstari mlango ule wa 6 mstari wa 14 mpaka 15. Anasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msiposamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sasa leo nataka nikupe falsafa ya kusamehe. Unajua, kwa sababu asilimia kubwa ya stress ni kwamba unakosewa na mtu, si ndio? Yaani mtu anakukosea, anakufanyia kile kitu ambacho hukutarajia. Yaani ni kama anakushitua kukukosea. Sasa kile kitendo cha yeye kukukosea kinakufanya uingie kwenye stress kwa sababu amekukosea. Na stress zinazaliwa kwenye kikao unachoandaa. Maana siku zote mtu akikukosea kuna kikao unakaa wewe mwenyewe, unakuwa chairman, unakuwa secretary, unakuwa member wa kikao wewe mwenyewe, si ndio? Halafu unakaa unaanzisha kikao. Sijui kama unaanzaga na maombi unamaliza na maombi, lakini kikao unaanzisha wewe. Wewe mwenyewe unakuwa nani? Chairman. Wewe mwenyewe unakuwa nani? Secretary. Wewe mwenyewe unakuwa nani? Member. Unaanza kuendesha hiyo meeting. Yani mimi ndo ananifanyia hivi. Alafu member ambaye na yeye yuko ndani yako, hizo ni dharau. Huyo hakuheshimu, huyo sijui nini. Alafu secretary anasema ili jambo sio la kuliacha. Hii Kwa hiyo hapo hapo ndani kuna nini? Meeting, kikao cha dharura, emergency. Umekaa wewe mwenyewe ni nani? Chairman. Wewe mwenyewe ni nani? Secretary. Wewe mwenyewe ni nani? Member. Unaanza kujadili huyu aliyekukosea. Treasurer unakuwa wewe mwenyewe, kwa sababu kuna wakati utatumia gharama ili kutekeleza maamuzi ya kikao.
Kwa mfano mume wako amekukosea, halafu unaanza kusema yani mimi nimemzalia watoto, nimemvumilia kwenye mambo mengi, halafu ananifanyia hivi. Halafu mjumbe anasema hapana, huyu kikaa tazoea, huyu dawa yake uondoke. Halafu treasurer tena anasema inabidi tutafute fare tuondoke twende nyumbani. Halafu yaani kikao kinaendelea, kiko na watu wangapi? Wanne. Kina chairman, eh? Kina nani mwingine? Secretary, kina nani mwingine? Member. Halafu kiko na treasurer wa gharama. Sasa kwenye hicho kikao ndipo yanapotengenezwa machungu, ndipo zinapoanzia stress kwenye hicho kikao unachojijadili. Na siku zote wanasema ukiuliza maswali ya kwa nini hayanaga majibu. Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini? Kwa nini? Why? Why? Sasa akina why ndio wanazaa stress. Na ngoja nikwambie, ndio maana nawaambiaga watu, yule nyoka wa Edeni hakufa. Au mlishiriki mazishi? Pastor, uliwahi kufanya mazishi ya nyoka wa Edeni? Uliwahi kusoma kwenye Biblia kwamba yule nyoka akafa? Hajafa, mpaka leo yuko hai. Anahudhuria kila kikao utakachokiweka. Atakuja hapo na yeye kutoa ushauri wake kwamba hii haiwezekani, hii haiwezekani. Kwa hiyo stress zinazalishwa na kikao kile utakachokaa kujadili. Sasa nikupe falsafa ya msamaha. Kwa nini tunafundisha watu wasamehe? Kwa sababu yani kuanzia leo na tukupokee wazo hili, anayesamehewa sio yule aliyekukosea. Anayesamehewa ni wewe uliyejeruhiwa, unajitangazia msamaha. Unasema hayo maandiko umeyatoa wapi? Mungu anasemaje? Ninawasamehe sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili yangu. Yaani unapomsamehe mtu pale anayeponywa sio yule, kwa sababu kuna sometime unamsamehe mtu lakini hata havali ule msamaha wako. Umewahi kuona mtu unamsamehe alafu yeye wala, alafu kesho kutwa anarudia the same mistake. Paka unajiuliza, yani mimi nilimsamehe alafu anarudia. Wewe pale ulikuwa msamehi yeye, ulikuwa unajisamehe wewe. Kwa sababu atakayekuwa anateseka sio yeye, ni wewe. Sasa ukisamehe, maana yake mateso umeyaondoa kwako na kumwachia yeye. Wengine hamjanielewa, ngoja nikupe mfano huu. Mtu mmoja alikuwa anaendesha gari, akabeba, akamkuta mtu mmoja anatembelea magongo, yani ni mlemavu wa miguu. Si mmewaona wale wanatembea, si mnasemaje yale alikuwa anatembelea. Sasa yule mwenye gari akasimama, akamuuliza, unaenda wapi? Akataja kijiji cha mbali. Sasa akamwambia, sasa hivi na haya utafika saa ngapi? Akasema sasa ndio usafiri wangu, sina namna, hata kama nitafika usiku, lakini sina gari, sina nini, hii ndio usafiri wangu. Akasema sasa unaonaje nikusaidie? Akasema asante. Akampakia. Wameenda paka, akamwambia mimi nashukia hapa. Akasimamisha gari, akamsaidia, akashuka. Sasa mwenye gari akawa nasubiri Huyu mtu aseme asante. Na yule aliyebebwa akawa na msubiri mwenye gari aseme asante. Sasa amemshusha, alafu akakuta jamaa anaenda huko anamwangalia, akamuuliza, hivi wewe una akili kweli? Akasema, kwa nini sina akili? Akasema, yani mimi nimekusaidia alafu usemi asante? Yaani asante na kushinda au nikurudishe ulikotoka ili uone umbali wa hapa? Akamwambia, mimi mwenyewe nakushangaa, yaani badala ya kunishukuru unataka kuondoka na gari. Akamwambia, kwa nini nikushukuru wakati nimekubeba? Akasema, mimi nimekusaidia wewe kisaikolojia, kwa sababu kama ungeniacha pale, wewe ndio ungeteseka njia nzima. Ungekuwa unajiuliza maswali, nimemwachaje na nafasi kwenye gari ipo, nimemwachaje mtu anateseka, ungeenda safari yako na matatizo. Sasa hivi unaenda una amani. Hebu nishukuru, nishukuru kwa sababu utaenda na amani, kwa sababu sasa umenisaidia. Alafu mimi na wewe nani atakayebarikiwa? Akasema mimi niliyekubeba. Sasa hapo wakushukuru ni nani? Yaani wewe ndio mbingu zitakubariki. Biblia inasema heri kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Kwa hiyo wewe umetoa, wewe ndio heri, wewe ndio una baraka kwa Mungu. Mimi nabarikiwa kwa kipi? Sasa kama wewe unabarikiwa kwa kunibeba mimi, kwa nini usiseme asante? Kwa sababu mimi ndio nitakuwa sosi ya baraka zako. Yaani ungeniacha, ungeziacha baraka. Umenibeba, umebeba baraka. Maanake kama gari yako ilikuwa ipate pancha, matatizo, kwa kunibeba mimi italindwa na malaika kwa sababu gari yako imetoa sadaka. Sasa we nishukuru. Nishukuru haraka, mimi nataka kuendelea na safari. Usipokuwa na akili timamu huwezi kumuelewa huyu mtu. Lakini ukitumia akili, ni mara ngapi umewahi kuteseka kwa kuto kumsaidia mtu? Si kuna wakati unakosa amani kabisa kwa sababu hujamsaidia mtu. Unajua mimi siku moja nilirudi, niliendesha gari, mtu mmoja kasema hawa, nikapita fyu. Lakini kamoyo kakaanza kuniambia, hivi unapita hii gari umebeba nani? Kwani akikaa ndo atamaliza mafuta? Alafu unajua naenda wapi? Hai, nikazunguka. Geuza gari kumtafuta yule jamaa. Nikazunguka nikamuuliza unaenda wapi? Kumbe kweli alikuwa anaenda mbali kweli. Mpaka nikamuuliza, hivi ungefika saa ngapi? Akasema usiku. Hai, na mimi nikamtania nikasema basi nisamehe kwa sababu nimekuwaisha. Kwa sababu lengo lako lilikuwa kufika usiku, lakini sasa tumetumia tu lisali moja tu. Kwa hiyo samahani kwa kukuwaisha. Kwa akacheka hapo, tukataniana, akafurahi. Lakini hivi pale aliyesaidiwa ni nani? Ni mimi. Kwa sababu ningeendelea na safari ningeteseka sana. Ningekuwa naendesha huku nasema nimemwachaje? Nimemwachaje? So unaposamehe mtu, wewe akili yako inasema namsamehe, lakini kiukweli anayeponywa hapo sio yule, ni wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unateseka, wewe ndio ulikuwa unaumia. Lakini ukishaachilia moyo wako, wewe ndio unakuwa salama. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ni dawa ya stress ni kusamehe. Ni kusamehe. Kwa sababu ndani ya msamaha kuna faida kama tano ambazo zitakusaidia upunguze stress. Faida ya kwanza, ukisamehe unaondoa machungu na kuvunja kile kikao. Si nimekwambia mtu akikukosea unaanzisha kikao.
Unakuwa chama ni mwenyewe, sekretari mwenyewe, memba mwenyewe, treasurer mwenyewe kwenye hicho kikao. Yale machungu uliyokuwa unajadili, yani mimi akanifanyia hivi, mimi nimemkosea nini? Unaanza kukumbuka niliwahi hata kumfanyia moja mbili, alafu mimi. Hicho kikao ndio kinaongeza machungu. Sasa unaposema no, nimemsamehe. Ndio maana wanasema msamaha unatoka kwenye kichwa cha mtu mwenye akili. Wanasema ukiona umekuwa mzito kusamehe, tatizo sio la kwako, tatizo ni akili huna. Yaani ukiona umerundika watu waliokukosea, huyu alinikosea hivi, huyu alinikosea, huyu yaani mpaka unaumia mpaka sasa. Automatically wakisema wangapi hawana akili, jiweke namba moja. Wewe huna nini? Huna akili. Unajua kwa nini walisema msamaha unatoka kwa mtu mwenye akili? Kwa sababu mwenye akili ni yule ambaye anamjua mwanadamu na madhaifu yake. Kwenye kile kitabu ambacho nimeandika, Huyu Ndiye Kiumbe, nimejaribu kueleza moja ya kitu ambacho watu ni wazito kusamehe ni kwa sababu hawajajua mwanadamu ni nani. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kina mapungufu mengi. Unajua utofauti wetu na Mungu uko hapo, kwamba Mungu hakosei, sisi wakati wote tunafanyaje? Tunakosea. Na nilikuwa nawaambia watu wengine, kwa nini tunasema Mungu hakosei? Mungu hakosei kwa sababu hana wa kumkosea. Ni kama baba kwenye nyumba. Unajua sisi wa baba kwenye nyumba tunaamini kama vile sisi ndio miungu wa familia, huwa hatukoseaki. Yaani ndio maana unaweza ukarudi saa 9 watu hawawezi kukuhoji. Unaweza ukaangusha chupa kwa bahati mbaya, kitakacholaumiwa ni kampuni kwamba hii chupa mbovu sana, sijui nini, lakini dondosha wewe sasa alafu useme hii kampuni. Unaona? Ndio shida. Ndio maana mwanaume mwenye akili timamu ndiye ambaye akikosea huomba msamaha, akiomba msamaha asamehe. Lakini ukiishi na mwanaume akili ndogo utateseka sana, kwa sababu kila kosa atakalokosea mtagawana. Ndio tatizo la mwanaume. Mwanaume huwa hakubali kulibeba kosa lake peke yake, atakugawia. Hata kama utamkuta mume wako yuko na mwanamke hapa kabisa, umemkuta live Kasarani, lakini bado atakwambia unajua kilichofanya nifanye ni wewe, kiburi chako, sijui nini. Yaani kukubali kosa mwanaume mpaka neema ya Mungu iwe juu yake. Na niliwaambia moja ya vitu ambavyo vingine tutazungumza jioni kwenye semina ya ndoa, moja ya kitu ambacho mwanaume hataki kusikia ni kushautiwa, yaani kumpigia kelele. Ai. Ugomvi wa Adamu na Mungu sio matunda. Ugomvi ulikuwa swali lilikuwa la kushauti. Mungu anasema umekula wewe, akasema ha, unanishautia? Mungu alichofanywa ni kugawana kosa. Akamwambia Mungu, hii usinishautie, hii sio yangu mwenyewe, hii na wewe umeshiriki. Mimi nilipokuwa peke yangu nilikuwa siri, wewe ukasema si vema, na sikuandika application kwamba nimechoka kuwa peke yangu. Ni wewe ukasema si vema niwe peke yangu, ukamleta yule uliyemleta ndio kaleta haya, sasa unanishautia. Alafu maandiko hayatuambii Mungu aliendelea na Adamu akahamia. Mama akasema wimbo ni ule ule, mume wangu ameimba beti la kwanza na mimi naimba la pili, ni hawa wanyama wengine uliowaumba. Lakini shida ni nini? Mwenye akili Ndiye husamehe kwa sababu anajua ninaishi na binadamu waliojaa mapungufu. Ndio maana wanasema kwenye moyo wako tembea na mioyo miwili. Moyo wa kwanza uwe tayari kusamehe unapokosewa, kwa sababu hawa viumbe wakati wote watakukosea. So tembea na moyo wa kusamehe. Moyo wa pili, tembea na moyo wa kuomba msamaha pale na wewe unapowakosea, kwa sababu hivi vitu viwili huvikwepi. Hukwepi wewe kukosea na hawakwepi wao kukukosea. Sasa usipokuwa na moyo wa kusamehe kwa sababu ya hawa viumbe ambao wakati wote watakukosea, sasa mwisho moyo wako itakuwa dustbin ya kuleta matakataka ya watu wanaokukosea, kwa sababu wanaokukosea ni wengi na wamejipanga. Na shetani akijua wewe ukikosewa kidogo unaitisha kikao, unakuwa chamani, unakuwa sekretari, anawapanga watu wa kukukosea wawe wengi, wakati wote unashinda na vikao, wakati wote kutoka asubuhi mpaka jioni, vikao 7 unakaa na anawaandaa. Ndio maana kuna watu wengine unashangaa amekukosea hata huoni sababu, lakini ni project ya shetani kutesa moyo wako. Unanisikia? Yaani viumbe hao ukijua ni viumbe ambavyo vinaweza kunikosea wakati wote, unakaa attention, unajua tu wakati wote tu wanaweza kunikosea. Sasa kazi yangu ni kusamehe, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambacho kitakukosea anytime. Tumesema Mungu pekee ndiye hana nini? Hakosei, kwa sababu yeye hana wa kumkosea, kwa sababu yeye chochote atakachokifanya ni kwa utukufu wake. Ingawa yuko mtu mmoja pia alimshtaki Mungu, yaani hata Mungu alimkuta na makosa, alipeleka kesi mahakamani. Unajua Marekani ni taifa la ajabu sana. Marekani hivi unavyoniangalia pastor, naweza kupeleka mahakamani kwamba wakati nafundisha pastor alinikazia macho, so aliniondolea confidence, so alinifanya nishindwe kuperform kwa, halafu natafuta na mashahidi. Mama pastor anasema ya nilikuwa pale, nilikuwa namwangalia anavyomkazia macho, hii haikuwa nzuri, kesi itaendelea. Sasa mtu mmoja alienda mahakamani akasema kipindi kile kuna mafuriko fulani yalitokea kule Florida, yakaangusha manyumba na kasomba magari, vitu. Sasa kuna mtu mmoja hasira zikawaka, akasema hivi, anaye control hii nature ni nani? Nani anaye control mafuriko na vitu mbalimbali? Ni Mungu. Alikuwa wapi wakati mafuriko yanakuja mpaka anasomba nyumba zetu na magari? Yuko kimya tu. Hapana, hii sio sawa. Akaenda mahakamani akasema namshitaki Mungu. Kwa nini? Kwani ameshindwa kuzuia mafuriko yamebeba nyumba yangu na magari na nini? Mahakama ikasema hii kesi iko sawa, tunakupa summons. Huku mnaita nini? Kile kikaratasi unasaini kwamba umeitwa mahakamani. Summons. Basi wakampa, wakasema nenda umpate asaini kwamba amekubali kuja mahakamani. Sasa atampata wapi? Akahangaika. Sasa akija kama hapa mnasema Bwana yuko hapa. Sasa yuko wapi? Asaini na kesi naye. Na kwenye ile nani aliandika kwenye mashtaka kesi nyingi zilikuwa zaidi ya 10 na kwa sababu aliibua na kesi zingine ambazo anaona Mungu alikosea. Moja wapo ni why wakati amekosana na shetani, sayari ziko nyingi, kuna Jupiter, kuna sijui sayari Mars, sijui nini nini, mpaka hii ya kwetu. Kwa nini alimtupa huku wakati yeye mwenyewe amemsumbua? Kwani asipeleke sayari nyingine ili sisi huku tuwe salama? Sasa hii ajibu. Unajua huwezi kumuelewa ukifikiria kwa kiroho tu, lakini ibebe hiyo kesi kimwili. Wewe una watoto, Halafu umetafuta mzinga wa nyuki umeweka kwenye chumba cha watoto, halafu unasema atakayeng'atwa na nyuki na mchapa, na unajua nyuki zinang'ata. Mnasema kung'ata, zinauma, sijui zinauma zinafanyaje. Halafu watoto wakidungwa, Kenya mnatumia kudungwa, wakadungwa na nyuki, halafu namuuliza we hapo umefanyaje? Nimedungwa na nini? Na nyuki. Why? Oh, sijui mmezikosea. Alafu nakachapa wakati we mwenyewe ndio uliweka mzinga. Sasa ndio wanasema kama Mungu alijua. Alafu kwenye kitabu cha Ufunuo yeye mwenyewe anajua huyu mtu hatari, anasema ole ulimwengu, maana ametupwa kwenu. Kumbe na yeye alimjua. Sasa huyu jamaa anasema no, ajibu why alimleta kwetu. Hey, kesi nyingine alikuwa anasema kwa nini Mungu aliweka akili kwenye vichwa vya watu ya kutengeneza mabomu, silaha, vitu gani? Hiyo angetunyang'anya. Sasa anatupa akili tunatengeneza mabomu yanaua wenzetu, mabunduki, hii sio sawa. Alionyesha kesi nyingi. Sijajua kama mpaka sasa naishi au alishakufa, lakini alitaka kumshtaki nani kwamba amekosea. Sasa wewe je? Kwa hiyo ukiwa na akili timamu utajua unaishi na viumbe ambavyo kuna wakati vitakukosea. Na kama vitakukosea na vikaomba msamaha, uwe fasta kuvisamehe, kwa sababu usipovisamehe, jambo la kwanza utatengeneza uchungu utakaozalishwa na kile kikao cha watu wangapi walio ndani yako: chairman, secretary, member, treasurer. Amen. Kwa sababu chairman ataongoza kikao, secretary ataandika hizo. Si umewahi kuona mtu anakumbuka makosa mpaka wakati wa uchumba? Secretary aliandika minute, alizitunza kwenye counter book. Ndio unasikia mtu anasema mwaka fulani ulinikosea hivi, wewe sio leo, sio leo, hata wakati ule wa uchumba niliwahi kukukuta uko na msichana usiku mmesimama, wakati ule uliwahi kunikonf hivi na hivi, wakati mimi nakumbuka sana nikiwa mjamzito ule mtoto wa kwanza uliwahi kunipiga kofi kidogo mimba itoke, nakumbuka. Sekretari. Unaona? Na treasurer kazi yake ni kusema huyu amekusumbua, sasa tafuta fare, usafiri, budget inapangwa. Utatoka hapa utaenda kulala Nairobi ya chumba, utatoka hapo na basi kwenda Kisii. Treasurer amefanya kazi kwenye kikao. Kwa hiyo usiposamehe haraka, jambo la kwanza unatengeneza uchungu. Jambo la pili, usiposamehe haraka unakuwa na msongo wa mawazo kila wakati. Umewahi kuona mtu anatembea njiani vidole vinafanya hivi? Ha? Mpaka mwingine utakuta na yuko peke yake, mawazo, unamsalimia au unapiga honi. Ndio maana wanasema nilikaa siku moja kwenye nchi moja, nilikaa kama miezi miwili, sikusikia honi ya gari yoyote. Honi ya gari, kwa sababu kule mpaka umepiga honi. Ai, hiyo ni tatizo kubwa sana. Kuna jamaa mmoja alitoka huko Afrika akajifunza kuendesha gari, akampigia mtu honi pe! Hey. Yule jamaa alifukuza yule pasta na bunduki, anasema mmenidisturb. Alikimbia, alienda kujiokoa, akaingia kituo cha polisi chwa. Ndio yule jamaa karudi akatoa pistol akasema, rudia siku nyingine kupigia watu honi kwamba unani disturb. Sasa kuna watu wengine unapiga honi, baada ya kuepuka ndo anarukia kwenye gari. Kwa sababu ya nini? Mawazo. Kwa sababu mwanadamu, ngoja nikwambie, mwanadamu Ana chumba kimoja cha kufanyia vikao. Kikao hiki humo ndani kuna chumba cha meeting, na akiwa kwenye meeting, ndio maana umewahi kuona siku moja unamsalimia mtu kama anaitika kama vile hajakusikia, mpaka ukasema yani namsalimia alafu haitiki. Hapana, alikuwa kwenye meeting, kichwa chake inawaza renti. Kwa hiyo wakati unasalimia, hukumsalimia yeye, ulisalimia kikao cha renti. Ndio maana nilikwambia usimjaji mtu kwa muonekano wa mara moja, kwamba leo hajanisalimia kuna nini, leo hajafanya hivi. No, huenda ulikutana naye wakati meeting inaendelea, kwa kichwa anawaza school fees, wenzake watoto wameenda shule, kakwake kako hapo kila siku tu, mam, naenda lini? Dad, naenda lini? Hasa anatembea kikao cha, alafu na wewe unasema hi, hujamsalimia yeye hi, umesalimia kikao cha school fees, kwa sababu kichwa ni kimoja. Muulize jirani yako, tuko na wewe au upo na kikao kinaendelea? Maana unaweza ukafikiria mtu amekaa kanisani, kumbe kikao kinaendelea. Yaani lunch haijulikani hata pika nini, dina hajulikani itakuwaje. Yaani anawaza mimi nahubiri hapa, yeye yupo kwenye kikao. So kusamehe kutakupunguzia mawazo. Amen. Lakini msamaha ni faida ya afya yako. Nilikwambia ukiwa na msongo wa mawazo utatengeneza magonjwa. Unayakumbuka? Tulisema magonjwa mengi ya vichwa yanatokana na stress. Tulisema ulcers zinatokana na stress. Tulisema kupanuka kwa moyo, sijui kufanyaje, stress. Tukasema wakati mwingine hata kuparalyze, kupigwa stroke kunatokana na stress. Sasa unaposamehe, unauacha moyo wako ufanye kazi kama Mungu alivyouweka, ni kwa faida ya afya yako. Unajua kuna watu wamekonda sio kwa sababu wanaumwa, mawazo. Anakula chakula kinayeyuka tu, mpaka watu wanauliza, wewe siku hizi mbona kama mniache tu, ninayopitia anajua Mungu. Sio kwamba chakula kipo, sio kwamba kuna nani, vyote vipo, lakini utulivu wa moyo. Mtu anakonda. Sura nyingi mnazoziona wanaonekana ni wazee, wengi wao sio wazee. Mawazo. Kababa hakana amani, kanaishi na kamama kana msumbua, mama hana amani, yuko na kabwanaume kabwana kana msumbua, mama wa watu hana raha. Chakula kipo lakini kinayeyuka. Kwa sababu sasa ukiachilia ukasamehe ni faida kwa afya yako. Amen. Lakini jambo lingine, ukisamehe inakupa wewe muda wa kufikiri au kujitafakari na kusonga mbele. Kwa sababu usiposamehe unakuwa mtu wa kufikiri hapo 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 hapo. Ah, no. Samehe, anza kufikiri upya mambo mengine ya kwenda wapi? Mbele. Kuliko unamuwaza mtu mmoja tu ndo amechukua kichwa chako wiki zima, mwezi, unatafakari mtu. Alafu huyu naye mtafakari, yeye hana habari na wewe. Wewe mpaka una lose appetite. Alafu yeye anakula nyama choma, tu soda baridi, tu nini anakula. Nilisema hapo wakati tunaanza somo kwamba unajua inakera kwenye nyumba, mwenzio amekukosea wewe mpaka umekosa hamu ya kula, alafu yeye anakula, yeye analala. Wewe unaangalia mbele, unaangalia juu makenchi, sijui vyuma, sijui singboard, alafu yeye yuko hapo. Unatamani umchape kofi. Unajua kuna raha kama amekukasirisha na yeye akasirike, wote mwe mnageuka geuka, useme na yeye amekosa usingizi. Sasa yeye anakoroma hapo, yeye amekula kabisa, ameshika na ile nini, Anatoa toa nyama. Amekunywa kasoda mpaka anacheua. Alafu una njaa. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu, kati ya vitu ambavyo kwenye akili yako kuanzia leo usikubali kuvifanya. Haya mambo mangapi? Mawili. Moja, usikubali kuondoa uhai wako kwa kosa lolote. Yaani kuondoa uhai wako kwa kitu chochote. Yaani kwamba mume ameniacha najinyonga, alafu yeye aje aoe. Yaani wewe ujinga huo kabisa. Mtu ambaye mmekutana ukubwani eti ufe kwa ajili yake, alafu yeye atalia pale pale msibani, analia jicho moja, lingine anaangalia replacement. Umemkomoa nani? Unawacha watoto wako yatima. Yaani ufe kwa ajili ya mtu. Yaani kwenye akili yako jambo la kwanza uhai wako. Ndio maana nawaambiaga watu usikubali kufa kwa ajili ya mtu. Aliyekubali kufa ni Yesu, na yeye alikubali kwa sababu alijua atafufuka. Kwani si alisema? Alisema nitakufa siku ya ngapi? Sasa wewe una siku ya tatu. Wewe ukifa ni kimoja. Jiongeze. Usiseme na mimi nakufa kama Yesu. Mwenzio alijua. Naenda siku ya tatu wa. Sasa wewe hiyo siku ya tatu huna. Ya kuitoa. Sasa wewe unayo hiyo. Wewe ukienda nisubiri ufufuo. Kama na yenyewe ukijiua hivyo, hata ufufuo wako ni kwenda jehanamu. Sasa yani uhai wako ni wa muhimu sana kuliko kitu chochote. Yaani usiwaze, usisubutu hata kidogo kufikiria kujiondoa eti kuna kitu kime kudisturb, bora kufa. Ha! Magonjwa yenyewe yakuue kwa timing. Wakati umepambana kweli, umebadilisha hospitali hii na ile, umechomana sindano zinani, ndo yanakuondoa useme sawa, ila nimejitahidi. Unakunywa sumu. Halafu aliye unasema namkomoa aliyenikosea aone nina hasira. Halafu akiona yani hivi ujinga huu shetani anauwekaje kwenye vichwa vyetu? Mwangalie jirani yako kwa jicho la ukali. Mwambie mimi nakuamini una akili, kama una ujinga huo niruhusu nikutwange kofi hapa, akili zikurudie. Uhai. Eti mimi nakufa ninadaiwa. Ha! Nani aliyekwambia madeni ni wizi? Madeni sio wizi. Tulikubaliana nikopeshe nifanye biashara samaki. Samaki zikavunjika, mtaji ukaharibika. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Nilienda kununua maembe Ukambani, yakaiva, yakaoza, mtaji ukaharibika. Sasa mimi nimekokosea wapi? Nilikopa hela nikalime kilimo, alafu jua limepiga mazao, sijavuna, pesa yote imepotelea shambani. Sasa mimi nife nimekosea nini? Mimi ndio naleta mvua? Mimi na wewe tusaidiane kushangaa. Hey! Ndio maana nikwambia yule uliyemkopa hupaswi kupoteza namba yake. Msalimie asubuhi na jioni. Msalimie, mwambie unaendeleaje? Umeamkaje? Sisi tupo tu tunawaza hilo deni nalilipaje, tupo. Hey, kama uko karibu naye pita hapo mwambie mmeamkaje? Hey, mko salama? Bwana sisi tunaendelea, tuko sawa. Muendelee kutuombea tupate hela tulipe madeni. Msalimie, yani kama ni duka salimia. Sema nakumbuka nichukua mifuko miwili hapa ya sukari hapa. Nimeona nipitie tu nikusalimie, usifikiri nimekuja kulipa hela, sijapata bado. Nimekuja kujisalimisha kwamba sijapata bado. Hai, unaendeleaje? Na kuombea Mungu alete wateja wema ambao hata wakikopa watalipa. Na uendelee kuniombea. Unapita pembeni, simu yake upokei, sijui ufanye nini. Hiyo ndio sasa ndio roho ya ujambazi. Madeni usikubali ya kuue hata kama unadaiwa trilioni.
Unajua siku moja nilipokuwa Marekani nikaenda kwenye check up kucheki afya hospitali za wenzetu. Sasa sikujua hospitali za Marekani ukiingia watakutengenezea matatizo ili wapate hela. Hey, yani ukikosea ukaenda, madaktari wameambiwa tengeneza hela. Kwa hiyo ukifika hapo utasikia sasa tutakucheck tuone, tutacheki mambo mengi. Wanawapanga madaktari kama 20 na kila dokta atasaini, utalipa dola 1,000. Yes. Sasa mwingine anakuja tu anafanya hivi macho. Oh, I think you are okay. Amesaini dola 1,000. Mwingine anakwambia anakupa kakipande kakabiskuti. Alafu anakwambia, "Can you swallow it?" Unameza. Sema, "Do you feel any pain?" Ambia, "I'm okay." Okay. Amesaini. Mwingine anasema nyosha mguu hivi, fanya hivi. Therapy. Therapy. Do you feel any? Unaambia, "I'm okay." Oh, you are okay. Amesaini 1,000. Mwingine yani watakutengeneza. Sasa wakatengeneza hela, wakamwambia mwenyeji wangu, huyu hawezi kuondoka, atalala. Sio wakaninywesha dawa gani, nikajikuta nimezimia hivi. Sio nilifanyaje, nikajikuta nimezimia hivi. Maana waliniingiza kwenye mashine fulani hivi, aingia humo, sio akabonyeza, nikatoka nimeregea. Akapeleka mara ya pili kabisa. Wakasema huyu haendi, atalala. Wakati mimi nimekwenda hapo natembea, niko mzima, napiga stori na dokta, lakini ghafla nimepelekwa ICU. Nani? Sasa umefika wakati wa kuniletea bili. Wakaleta bili dola 47,000. Dola, sio pesa ya Kenya, dola 47,000. Sasa wakaniambia utalipa. Nikawaambia kwa pesa hiyo, hata kama kuna soko la kuuza watu, hakuna mtu ataninunua kwa hela hiyo. Na hivi naumwa, nani atachukua mgonjwa kwa pesa hiyo? Kwa hiyo kama mnaona kuna soko mahali wanauzaga watu, nipeleke mkaniuze, ndio mchukue hela yenu, ila mimi hiyo hela sina. Wakaniambia so kama mniache sasa tunakuachaje, tunakudai. Nikamwambia sasa chagua moja, niendelee kukaa hapa mnilishe, mninyweshe, nilale kwa kitanda chenu kwa miaka yote, kwa sababu mimi siwezi kuwalipa. Sasa kitakayeingia hasara ni nani? Kwa sababu hamwezi kuniacha bila kula, nitakula. Nikamwambia sasa hata mkisema mnanipeleka prison, hiyo prison haitawalipa, na yenyewe mmeiongezea mzigo kunilinda na kunilisha, so niache niende. Wakasema sisi tunajua, hata tulipokuwa tunakutengenezea hizo hela tulijua kwamba hautalipa, lakini tunajua hela ziliko. Wewe tunaandika hapa kwamba kuna mgonjwa ameshindwa kulipa, una saini na sisi tunaandika ni kweli tunamdai, tutatuma huko wakulipie wewe, ili sisi tuchukue zile hela kupitia wewe. He? Sasa maana yangu ni nini? Usife kwa sababu ya madeni. Usiwaze hata deni likikua kama mlima Meru, liache liende. Wewe subiri kifo chako cha kawaida. Ndio maana nilikwambia hata wakija kunyang'anya magari, wanyang'anye nyumba. Kwani aliyenunua magari ni nani? Si ni wewe? Aliyejenga nyumba si ni wewe? Maanake uhai ndio umezalisha hivyo.
Sasa unatoaje kilichozalishwa kwa sababu ya vile ulivyozalisha vimechukuliwa? Viende. Yaani wakichukua gari useme kwanza hii nimetembelea lenyewe nishalichoka. Nenda nalo, Mungu atanipa new brand. Tunauza nyumba. Nyumba yenyewe hii nilikosea ramani, chukua, nitajenga nyingine karamani ka kisasa. Jifariji, uhai wako ni wa maana. Amen. Hilo jambo la kwanza. La pili ambalo ni muhimu sana, ingawa linaonekana dogo lakini muhimu sana. Usikubali kuzila chakula eti kwa sababu mtu amekukwaza. Usikihusishe chakula kwenye migogoro yenu. Unanisikia? Yaani hata mke wako kukosea kiasi gani, ugali kanyaga kwa kwenda mbele, kwa sababu chakula kipo kulinda afya yako. Unanisikia? Sasa wewe unasema mimi sitakula, unaenda kupiga miayo usiku kucha. Una akili kweli? Chakula kimehusikaje hapo? Kimehusikaje? Ndio wale wengine ambao wakikosea, tutaongea mambo mengine jioni, hatuwezi kusema sasa hivi. Unahusisha hasira zako na kwani unahusisha na mbona mnacheka? Kwani na hapa Kenya ni tatizo? Unahusishaje na? Kwanza nikiwa kanisani nitakuwa naabudu, sikuabudu wewe. Nitakuwa naomba, sikuombi wewe. Nitakuwa natoa sadaka, sikupi wewe. Natumikia mbingu. Sasa unakasirika, hey, mchungaji amenifokea. Kuna wakati wachungaji wanakuwa na yeye na stress zake. Anakujibu tofauti, una panic. Unakuja kushangaa kesho ndio anakukumbatia. Si huyu amenifokea jana. Jana alikuwa kwenye kikao, kwenye kichwa chake. Msifikiri kila wakati wachungaji wako okay. Si niliwaambia hapa kwamba Yesu mwenyewe romodo wetu kuna wakati alikasirika akaenda kulani mti usiomkosea. Hasira za njaa. Kwani ule mti eti pastor, mchungaji, unaangalia simu. Nauliza ule mti ambao Yesu aliwaambia kauka tangu leo yasipatikane matunda, ulimkosea nini? Biblia inasema haukuwa wakati wa nini? Wa matunda. Sasa kosa la mti kwa. Na Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye pamoja na huo mti, na kila mti aliumba kwa majira yake. Sasa huo haukuwa majira ya matunda. Alafu hasira anasema yasipatikane kwako matunda tangu leo. Maana yake hata watakaokuja wakati wa majira yako. Kichwa kilikuwa sawa. Ndio maana nawaambia cheza na mtu aliyeshiba atakusamehe haraka. Mwenye njaa usifanye mchezo. Kwa kuna wakati pasta wako ana kichwa chake kinakuwa kimewaka moto. Alafu napiga simu anakuambia ongea direct. Ha! Wewe ulianza vizuri, shalom. Eleza shida. Unajua sasa huyu pastor leo kumewaka nini? Ukiona hivyo wala tusipaniki. Sema pastor, nitaka tuna nini lakini nitakupigia kesho. Ujiponye nafsi. Sio pastor. Sasa haya ndio majibu gani? Sasa hii ndio ni wewe unaokoleza tu matatizo kwenye moyo wako. Ukiona niliwaambia hata ukitoka kazini umekakuta kamke kako kamekaa hapo kabibi za leo. Hivyo hivyo. We nenda kabadilishe nguo, oga, fungulia TV, kache kidogo kapoe. Hasira zikiisha utasikia tu, pole na kazi, unajua yeye kamerudi. Kamemaliza kikao. Lakini ukianza unanuna nini? Unanuna nini? Wewe unachokoza mvua na huna mwamvuli. Hey. Amen. Kwa hiyo samehe, tumalize, muda wetu umeshakimbia. Oh, muda wetu umeshakimbia, tumalize tukajiandae kwa ajili ya nani. Kwa hiyo haya mengine ngoja nitaje. Msamaha ukupa muda wa kufikiri zaidi.
Mambo mapya. Lakini msamaha ukufanya usipoteze watu muhimu. Unajua kuna wakati mtu anakukosea halafu unashindwa kumsamehe, lakini huyo mtu ni mtu muhimu sana kwako. Siku moja niliongea statement moja, watu wakashindwa kuielewa. Nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Watu wote muhimu kwako ni wasumbufu. Fanya utafiti. Watu wote muhimu kwako ni wasumbufu. Pastor ni shahidi. Vijana wengi ambao wanatufaa kanisani wana tabia za ajabu, lakini ndio vijana ambao wameshika kanisa. Lakini ukikaangalia, unatamani hata ukafukuze, lakini ukikafukuza umefukuza mpiga keyboard, ukikafukuza umefukuza fundi mitambo, ukikafukuza umefukuza kiongozi wa praise, ukikafukuza hawa wapole watakatifu kama kondoo hawana chochote. Hajui kupiga keyboard, hajui kufunga vyombo, hatoi sadaka, siafanyi, lakini yeye ndio mam, mam, shalom mam. Hatoi sadaka, hatoi michango, hasaidii chochote, lakini ndio kapole, hakana matatizo. Mam, how are you mam? I miss you a lot. Lakini unatangaza harambee, hachangi. Una hafanyi. Yaani wale wote wanaofanya wanahitaji uwe na moyo wa uvumilivu. Petro alikuwa mtu muhimu sana kwenye kundi la Yesu, lakini hakuna mtu alimsumbua Yesu kama Petro. Ndio maana Yesu alimvumilia sana Petro. Mnakumbuka kuna kipindi anaosha watu miguu, Petro akasema hapana, mimi ya kwangu hapana. Yesu akasema basi hutakuwa shirika nami. Sasa usioshe miguu peke yake, osha na kichwa. Yaani kila kitu anataka kuwa unique. Kwa hiyo watu muhimu sana kwako ni wasumbufu. Halafu watu muhimu sana kwako hawajui kuongea, wana maneno rafu. Ngoja nikupe mbinu, usisikilize maneno yao, usisikilize rafu yao, angalia wanachokupa. Macho yawe hapo. Hata kitu kana ng'ombe, mwambie sijakusikia. Jinga kabisa, mwambie sawa. Unanisikia? Kwa sababu utapoteza vitu vya maana eti kwa sababu unataka wakunani. Kwanza unataka heshima ya nini wakati huyo anayekufanyia fujo amekuzidi? Wewe achana maneno yake, achana nayo. Haleluya. Ndio maana nikwambia hata wenyewe wanaume, unaona mke wako siku moja ameamka, usisikilize maneno yake, angalia watoto aliyokuletea. Usisikilize maneno yake, angalia food anayokupikia, angalia nguo, angalia nini. Sasa ukiona kamezidisha kelele, chomoa 1000 pa kwa mdomo, pa nyingine. Kwa hiyo ndo umeamua kunipa rushwa, pa kametulia, kwa sababu unaangalia faida ya yeye kuwa pale. Shida wewe unaangalia matatizo, huangalii faida. Kama mama kamekuzalia watoto 6, kakipiga kelele kuna shida gani? Kana kuna shida gani? Kamekuzalia watoto 6, wanakuita daddy, daddy. Kalikuwa peke yake leba, kalikuwa wapi? Kamenyonyesha bila kulipa lipa. Sasa mara moja moja hii kuna shida gani? Mara moja moja kakishauti. Tena nilikwambia wanasaikolojia wanasema mama kishauti anaongeza miaka ya kuishi. Kwa kuna wakati kama baba, baba, sema asante Yesu, ataishi miaka mingi. Atanilelea watoto muda mrefu. Sasa wewe unasema shut up. Una shut up miaka yake. Unanisikia? Siku nyingine kamechukua hela wakati ulisahau kwenye nguo, wakati kanafua kakachukua. Usiseme mwizi, mwizi. Jisemee moyoni kamejilipa. Haleluya. Sawa. Tumesema tumeishia wapi? Namba 4, kwamba usipoteze watu muhimu kwako kwa sababu ya kutokusamehe. Msamaha ni kipimo cha akili kama nilivyosema, ili ujue una akili sawa sawa ni pale unapofikia hatua ya kusamehe. Mwisho, msamaha hufungua milango hata ya wengine kukusamehe utakapokosea. Amen. Wapendwa, aka kasomo kamekusaidia? Eh?
Kwa sababu unaishi na watu wasumbufu, lazima tuandae kichwa chako. Amen. Itakusaidia. Tulisema hii tumesave kwenye moyo wako ili hata yakitokea faili lako lisiliwe na virus. Hii somo ni antivirus. Amen. Haya, simama sasa. Simama sasa tukajiandae kwa ajili ya kuzungumza na wanandoa. Jioni tutahitimisha hapo. Kesho tunahamia sehemu nyingine. Tunahamia wapi huko? Thika. Kesho jioni tutakuwa Thika na